Sana kukua kiimani, lakini pia na kujifunza zaidi. Na wakati huu moja kwa moja basi ni mkaribishe mtumishi wa Mungu katika sehemu hii nyingine katika ibada hii ya Gospel Forum. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Asante sana, na tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya kipindi cha pili hiki cha uponyaji baada ya kile cha kwanza cha shukurani ambacho nina uhakika kuna kitu umejifunza, kuna jambo umejifunza. Kwa tunapoingia kwenye kipengele cha pili hiki cha uponyaji, ninatamani sana kaa mkao wa kula mkao wa kujifunza, mkao wa kupokea, mkao wa kufanya kitu kwa ajili ya faida ya afya ya kwako. Tunaendelea na lile somo letu lenye kichwa kinachosema tamani sana kunyamaza ama jifunze kunyamaza. Kabla tujaendelea, basi wacha tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakutukuza na kukubariki tena. Asante kwa ajili ya saa nyingine hii uliotupa neema na kibali cha kuingia nyuani mwako tena kwa ajili ya tafakari ya kipengele hiki kingine cha uponyaji ambacho Bwana liko somo tumalo tumeendelea kuwa nalo toka mwezi wa 11 na mpaka sasa bado umeendelea kuliachilia ndani ya mioyo yetu. Ninajua liko jambo nalotaka kusema nasi. Yamkini umeona namna ambavyo tumekuwa walimu wengi katika kila eneo, tumekuwa tukiongea maneno mengi na saa nyingine yasiyokuwa na faida, yasiyokuwa na staha wala heshima. Umetamani kutupa nidhamu ya kuweza kudhibiti vinywa vyetu. Tupe kibali cha kuweza kuelewa. Zungumza nasi kwa lugha nyepesi tutakayokuelewa. Nitumie na mimi kama chombo chako kusema hiki ambacho umekusudia kusema sawasawa na kusudi lako. Anza nami na ukimaliza pamoja nasi katika kila tutakachoenda kutafakari pamoja. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Tuliendelea Jumatatu, tulikuwa na kipengele ambacho tulikuwa tumeanza nacho. Sasa ninatamani nisirudi nyuma sana. Kule nyuma inawezekana nikakwama kufika mahala ambapo natamani nifike. Kuna mahali natamani niende kwenye kipande chetu cha leo. Kwa hiyo nianzie mahala ambapo nilikuuliza swali hili kwamba unaweza ukajiuliza, nawezaje kunyamaza? Ninawezaje kunyamaza? Na watu wengi wamesema niombe. Ni kweli maombi yana sehemu kubwa ya kuweza kufanya hicho kitu cha kusababisha uweze kunyamaza, uweze kupata hiyo neema ya kunyamaza na hilo darasa na faida zilizoko ndani yako. Lakini viko vitu vingine ambavyo niliviainisha tulipokuwa pamoja ile siku ya Jumatatu. Cha kwanza nilikwambia jifunze kusemesha moyo kuwa kunyamaza ni kujifunza. Yaani pamoja na maombi utakayokuombea, lakini usemeshe moyo kwamba kunyamaza ni kujifunza. Kwa miongoni mwa darasa zuri kwenye maisha yako ya kiimani ni kunyamaza, ili ujifunze kutoka kwa wengine. Lakini jambo la pili, lazima ujue kwamba kunyamaza ni kujidhibiti kifaida. Kama ambavyo unaweza ukawa una chakula nyumbani mwako, lakini ukaamua kufunga kutokula, sio kwa sababu huna uwezo wa kununua chakula kimo, ila unaamua kuutiisha mwili wako. Kwa miongoni mwa njia zingine za kuutiisha mwili ni kunidhamisha kwa kujidhibiti kutokuongea. Sasa nilikupa hii mistari, wacha turudie kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, sababu kuna watu bwana huwa wanasikiliza kwa kubipu bipu. Oh, unakosa vitu vingi. Jitengenezee nidhamu ya kufuatilia hivi vipindi kwa mtiririko, huko ndiko utakakoelewa. Lakini ukiwa unasikiliza kwa wiki mara moja, kwa wiki mara mbili, unapotea, baada ya hapo huonekani, unakosa vitu vingi. Ayubu 13 mstari wa 5 anasema, laiti ningenyamaza kabisa, hilo lingekuwa hekima kwenu. Laiti ningenyamaza kabisa, ningejizuia, ningejidhibiti, hilo lingekuwa faida kwenu. Lakini pia tulisoma ile Isaya mlango wa 42:14, Isaya 42:14. Ninafanya hivyo kwa ajili ya faida ya wale ambao hawakuwepo, wasije wakakosa kabisa vyote. 42 Isaya mstari wa 14, Biblia inasemaje hapo 14? Anasema, siku nyingi nimenyamaza kimya, nimenyamaza nikajizuia. Angalia hilo neno. Hakunyamaza siku chache, anasema siku nyingi nikanyamaza kimya, nimenyamaza nikajizuia. Sasa nitapiga kelele kama mwanamke aliye katika kuzaa. Nilichotaka ukione hicho cha kwanza, alinyamaza kwa kujizuia. Kwa tuliona hayo mambo mawili ambayo ndio tuliyokuwa tumeyatafakari ile siku ya Jumatatu, na vingine tulivizungumza viko kule juu. Sikutamani kurudi sana nyuma ili nipate muda wa kwenda kukifundisha kile ambacho tunaendelea nacho leo. Sasa kama unaandika, andika namba 3. Namba 1 nimekuambia jifunze kujisemesha au kuusemesha moyo kwamba kunyamaza ni kujifunza. Kwa ni darasa unajifunza kwa wenzako. Lakini cha pili nimekuambia kunyamaza ni kujidhibiti kifaida, ni kujidhibiti ama kujizuia kifaida. Jambo la tatu, jifunze kusemesha moyo kuwa mimi sijui kila kitu. Hapo changamoto nyingine hapo. Jifunze kusemesha moyo wako kwamba mimi sijui kila kitu. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia neno moja, itabidi nilifanyie utafiti. Akasema kuna baadhi ya nchi ukijitambulisha kwamba mimi ni Mtanzania hawakupi nafasi ya kujieleza, kwa sababu anakuambia Mtanzania ukimpa dakika chache tu za kujieleza anakushinda. Mwingine aliwahi kuniambia, huyo alikuwa ni mchungaji wangu, akaniambia bwana, Tanzania hata ukimpa karatasi zima lile la rim paper, karatasi zima lile la A4, ukimpa zima anakwambia weka doti katikati ya karatasi, halafu mwambie jieleze, eleza hicho unachokiona. Anakwambia, anaweza kaeleza, kaambia hii karatasi haitosha, kadai na nyingine, doti tu kwenye karatasi moja. Kwa hiyo Tanzania pia inawezekana tuna changamoto hiyo. Mungu atusaidie kujieleza sana. Kiswahili cha somo langu, kuongea sana. Yaani kuna vitu nataka uchangie hata kama huvijui, kuna vitu nataka useme hata kama hujakaribishwa, kuna vitu nataka kujieleza hata kama hujaulizwa. Hilo nalo ni tatizo. Kujifunze kuusemesha moyo wako kwamba mimi sijui kila kitu. Na ndio maana kule juu tumesema kunyamaza ni kujifunza. Kwa ukishajisemesha kwamba sijui kila kitu, manake siwezi kila kitu, ninajua kwa sehemu, ninajua kwa sehemu. Na ndio maana nilikupa ule mfano wa baadhi ya taaluma. Nadhani wanasheria na madaktari wanaweza wakawa wamekaa vizuri kwenye hiyo kona kuelezeka. Wanasheria anaweza kawa ni mwanasheria lakini hajabobea kwenye kila aina ya sheria. Zile sheria unazoziona na zenyewe zimewekwa kwenye makundi. Kuna wale wanaoshughulika na sheria za kona fulani, sheria za kona fulani. Mimi sio mtaalamu, lakini ninajua hakuna aina moja ya sheria, ziko aina nyingi. Kwa hiyo unapotaka kuwa mbobevu kwenye hayo maeneo, unaenda kuspecialized kwenye eneo moja la kipande fulani, kunabobea huko. Kwa hata huyu hajui vingine vyote. Inawezekana huko alisoma vitu vingine kwa juujuu sana, lakini alipofika wakati wa kwenda kwenye kubobea akaenda kwenye eneo moja. Imeeleweka vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Madaktari na wenyewe wanasoma udaktari, lakini kuna kona ambayo tunaposema huyu ni daktari bingwa wa eneo fulani, manake ni kwenye kieneo fulani peke yake. Anaweza kawa ni bingwa wa kinywa, anashughulika na kinywa peke yake. Ukimpelekea kitu kingine ambacho sio kinywa, usitegemee ule ubingwa wake kuonekana. Kwa nini? Yeye amebobea kwenye hiyo kona. Kwa kuna wengine ni mabingwa kwenye macho, wengine kwenye masikio, wengine wanaweza kaenda kwenye moyo, wengine wanakuwa bobevu kwenye mifupa, wengine wanashughulika na ngozi tu peke yake. Kwa hiyo anasema huyu amefanya specialization kwenye kona hiyo. Wengine anashughulika na masuala ya figo, wengine anashughulika na masuala kila kitu. Kila mtu ana ubobevu wa kwake kwenye hilo eneo, ana upana, analielewa hilo jambo kwa kina. Sasa tukienda kwa mfumo huo wa kidaktari tunaweza tukawa salama zaidi, kwamba hujui kila kitu. Lakini pia pamoja na kwamba wamebobea kwenye hilo eneo, ukiwatoa kwenye taaluma ya udaktari na wenyewe huko nje hawajui kitu. Kwa hiyo kila mtu anajua kwenye eneo la kwake. Ninatamani ujue hicho kitu. Na ndio maana hata kwenye familia ya kwako huwezi ukawa na watoto wanaojua vyote. Haiwezekani. Huwezi ukawa na familia ya watoto wanaofahamu kila kitu. Unaweza kukuta mtoto wako wa kwanza ni mzuri kwenye eneo fulani, eneo lingine hawezi kabisa. Usilalamike na usinungunike, hicho ndicho ambacho Mungu amempa. Mtoto wa pili yuko vizuri kwenye eneo fulani, eneo lingine ni changamoto. Mtoto mwingine, kila mtu ana cha kwake.
Ila ninachokiamini hakuna asiyejua vyote. Na usije ukaniambia hajui vyote, maana yake hujafanya utafiti wa kutosha. Hata huyo unayemchukia kuna kona ambaye ni mzuri. Kunaweza ukawa na mtoto mmoja ambaye ni mzuri sana kwenye kona ya fedha, anajua kutunza fedha. Ukimtuma dukani, ukimwambia arudi na chenji, anarudi nayo. Kuna mwingine ukimtuma dukani, hata kile ulichomtuma hanunui, ananunua vitu vingine tofauti kabisa. Lakini inawezekana huyo ukimwacha nyumbani kwa usafi, anafanya usafi kuliko maelezo. Jamani, narudia kusema hakuna anayejitosheleza kwenye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najaribu kufuatilia hata wenzetu watumishi wa Mungu wanaosomea theolojia. Kanazungumza na daktari mmoja ambaye ni mkufunzi huko kwenye vyuo vya theolojia, akaambia huku tunachofanya ni kwamba hata watumishi tunaoandaa hawabobei kwenye vitabu vyote. Kuna kitabu ambacho ndicho ambacho huwa anasomea masters, kama ni masters, ili kukichambua kwa kina na kuwa na ujuzi wa kutosha kwenye hilo eneo. Sasa unaweza ukaelewa nini maana yake ninachozungumza. Bwana Yesu asifiwe. Ajenda yangu ni nini? Jifunze kuusemesha moyo wako kwamba mimi sijui kila kitu. Na mimi hapa ninayekufundisha sijui vyote. Kuna vitu vingine ambavyo hata nikiwasikiaga watumishi wenzangu, ninakaa chini, ninachukua daftari, ninaanza kuandika kwa sababu vya kwao sijui kama ambavyo vya kwangu hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jifunze kujisemesha kwamba ninajua kwa sehemu. Ukishajisemesha kwamba sijui kila kitu, ninajua kwa sehemu, kwa hiyo vile vilivyoko kwa wenzako utavipata kwa kusikiliza, utavipata kwa kunyamaza, utavipata kwa kujifunza kupitia kunyamaza, ili wao waseme kile wanachokijua na we usikilize, ili upate usichokijua, uongezee kile unachokijua maarifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa namna nyingine unaweza kusema wengine iko sehemu iliyobaki wanayoijua ambayo mimi sijui. Moyo wako ukielewa hivyo, utajikuta unapunguza kuongea, unajipunguza kusema, unafunga mdomo. Lengo ni nini? Ili ujue ya kwamba kuna wakati ninahitaji kujifunza kutoka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Mungu kwa asili ametuumba ili kufaidiana. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa akakamilika, hayuko. Kwa asili Mungu wetu ametuumba ili tutegemeane. Tumeumbwa ili tukamilishane. Sasa ukitaka kulielewa vizuri hili, ngoja nikupeleke kwenye hii kona. Twende pamoja na mimi kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza, kuna kipande kimoja kidogo sana kimekaa kwenye huu mstari, lakini kimebeba maana nzito sana. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 7. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 7. Kuna kitu ambacho ninataka ukione kwenye hiyo kona. Ni kile kipande cha mwisho kabisa, lakini wacha tusome mstari wote. Anasema, lakini kila mmoja, angalia Biblia inachoandika, kila mmoja hupewa ufunuo, hupewa ufunuo wa Roho. Lengo ni nini? Sio kwa ajili yako, ili kufaidiana. Kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Nataka nikusomee kwenye tafsiri ya neno uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona, ili upate kudaka hicho kilichoko kwenye hayo maelezo kwa kiwango kipana zaidi. Tafsiri ya neno, Wakorinto wa kwanza, nimekuambia mlango wa 12 mstari wa 7. Mstari wa 7. Kwenye tafsiri ya neno anasema, basi kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa faida ya wote. Kwa faida ya wote. Umeona hiyo tofauti iliyoko? Kula anasema kwa lengo la kufaidiana, huku anasema kwa faida ya wote. Swali nililokuwa nalo, kama ufunuo tuliopewa ni kupanulia wigo, kama karama, kipawa, ujuzi uliopewa unajitosheleza, kwa nini wafaidie wengine? Kwa nini kila mmoja asiwe na kila alichonacho kikajitosheleza? Tafsiri yake ni nini? Ulichonacho kuna wengine hawana. Amekupa ili upajaze palipo na udhaifu kwa wengine, halafu wote tufaidike kwa hicho ambacho Mungu amekupa. Kwa hiyo mimi nimepewa cha kwangu, wewe umepewa cha kwako. Mimi ninapotoa cha kwangu kikaja kwako, na wewe ukatoa cha kwako kikaja kwangu, huko ndiko kufaidiana, huko ndiko kufanya kwa faida. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, cha kwako kikibaki kwako peke yako, Bila kupata cha wengine usichokuwa nacho, hufaidiki na kile kilichoko kwa wengine, utabaki na cha kwako ambacho hakiwezi kikakufikisha mbali. Na njia pekee inayoweza kutupa kufaidiana huko ama kwa faida ya wote ni kule kukubali ya kwamba sijui kila kitu, kuwa tayari kupokea kutoka kwa mwingine bila kujali nafasi yake, kiwango chake na hadhi na nafasi aliyonayo. Madam ana kitu ambacho Mungu amempa ambacho wewe huna, ukawa tayari kunyamaza na kusikiliza, sio kwa lengo la kukosoa, kulaumu na kulalamika na kunyosha kidole, kujifunza kutoka kwenye hicho ulichonacho kinaongezewa mashiko. Na mimi ninapotaka cha kwangu kiimarishwe, lazima nikusikilize. Ukitaka kuelewa, nenda kwenye ibada. Sijajua unasali kwenye kanisa gani, sijajua unaabudu wapi, lakini kule ndani hakufanyikagi tendo na tukio moja. Angalia, kule ndani kuna jengo ambalo likishaitwa mahali pa ibada panahitaji kuwa safi. Kuna mtu anafanya usafi kwenye hilo jengo ambalo linakufanya wewe uone ni mahali sahihi pa kukaa ama pa kupiga magoti ama pa kusimama na kufanya chochote, kufanya ibada. Huyo mtu ni mtu muhimu sana hata kama hamumtambui. Lakini hilo jengo lina samani za kila namna, zinahitaji kuwa salama. Kuna mtu analinda usiku na mchana. Huyo mtu ni mtumishi hata kama hatumtambui na hatuthamini nafasi yake. Lakini pia kwenye hiyo ibada kuna mtu anayeongoza hiyo ibada kwa namna yoyote kuratibisha ule mfumo unaotakiwa kuendelea. Huyo naye ni mtumishi kwenye nafasi ya kwake. Lakini pia kwa Wakristo kuna watu wanaosimama kwenye vikundi mbalimbali kwa ajili ya kuimba. Hao nao wana nafasi zao kuifanya ibada iweze kwenda. Kwa hiyo ukitaja kwenye ibada, ili iwe ibada, inapita kwenye mikono ya watu wengi sana. Sasa angalia, kila mtu anafanya kwenye sehemu ya kwake kwa lengo la kufaidiana. Nimeeleweka ninachosema? Huyu wa kufagia amefanya kwenye eneo la kwake. Huyu wa kulinda amefanya kwenye eneo la kwake. Wa kuongoza ibada amefanya kwenye eneo la kwake. Wa kwenye vikundi vya kwaya amefanya kwenye eneo la kwake. Kama kuna mtu amesimama siku hiyo kwenye zamu ya kuhubiri amefanya kwenye eneo la kwake. Hivyo vyote vinapofanyika ndipo kile kinachoitwa ibada kinapotambulika. Nimeeleweka vizuri ninachosema sasa? Sasa unaweza ukanielewa vizuri ninachokueleza. Tumeumbwa kwa kufaidiana. Tumeumbwa kwa kusaidiana. Tumeumbwa kwa kukamilishana. Tumeumbwa kwa kutoshelezana. Tumeumbwa ili tusaidiane. Hakuna anayejitosheleza. Ngoja nikusogeze mbele kidogo. Umewahi kujiuliza ama kuwaza kama mtu mmoja angekuwa anajitosheleza, halafu waza pamoja na mimi kwamba dunia nzima ingekuwa na wewe peke yake, ingekuwa ni dunia ya namna gani? Yaani dunia nzima ungekuwa wewe peke yako. Wewe si unaona kabisa kwamba wewe unajitosheleza, huhitaji msaada, huhitaji kusikiliza watu, unahitaji kuongea peke yako. Fikiri dunia nzima ungekuwa ni wewe peke yako. Hivi umewahi kujiuliza mambo yangekuwaje? Hapo hapo nyumbani tu una mdada wa kazi, una mke wako, una mume wako, una watoto, una watu unaoishi nao, una majirani, una watu, yani kila kona kuna watu. Fikiri sasa ungekuwa wewe peke yako, mambo yangekuwaje? Unadhani ungekuwa hivyo unavyoonekana? Jina la Bwana libarikiwe. Unadhani wewe peke yako ungekuwa unaonekanaje? Ungekuwa peke yako, yani peke yako. Si unaona kama unajitosheleza? Ungekuwa peke yako, wewe ungekuwaje? Hiyo dunia yako ingekuwaje? Narudia tena. Umewahi kuwaza kuwa dunia hii ungekuwa wewe peke yako, mambo yangekuwaje? Wewe ungekuwa ni mtu wa namna gani? Hiyo dunia yako ingekuwaje? Natamani utafakari hivi vitu. Yaani hao majirani zako, akina baba mdogo, akina shangazi, akina mjomba, akina sijui binamu, taja na wengine wengi, na majirani wasingekuwepo, uwe wewe peke yako. Umewahi kuwaza dunia ingekuwaje? Umewahi kuwaza wewe mwenyewe ungekuwaje? Ngoja nikupe, ungekuwa kituko. Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, ungekuwa kituko tena cha kuchekesha. Yaani huko tuliko wengine ambao tunajua tunaishi kwa kutegemea na tungekushangaa ulivyo. Ukitaka kwenda ndani zaidi, fikiri toka siku ya kwanza umezaliwa, ufungiwe kwenye kiboksi fulani, ukae peke yako huko, asiwepo mtu anayekuja kukulisha na kufanya chochote, ila kuwe na utaratibu utakao kufanya ule ushibe. Unaweza kufikiri ungekuwaje? Ungekuwa na maisha ya namna gani? Sasa unisikilize, ulivyo na ulivyo navyo ni matokeo ya uwepo ama mchango wa wengine bila kujali mambo yafuatayo. Narudia tena, ulivyo, yani hivyo ulivyo. Yani hata huo uwezo wako wa kujielewa kwamba mimi ni fulani, mimi ninajua mambo mengi, mimi nina uelewa mkubwa, mimi nina mimi, hizo mimi zako hizo. Anasema ulivyo na ulivyo navyo ni matokeo ya uwepo na mchango wa wengine. Hata darasani tulishindana, ndio maana wewe ulifaulu. Nenda kwa watoto wadogo, kuna wakati akiwa nyumbani hawezi kula, akienda kwenye darasa la wenzake, wenzake wakati wanakula na waona wanakula, na yeye anashika kijiko anakula, lakini nyumbani anasumbua kula. Na mahali pengine anasemaga chakula cha wengi kinanoga zaidi. Umewahi kusikia huo msemo? Ni makande hayo hayo ambayo unaweza nyumbani ukasema chakula gani hiki, lakini ukiwa msibani, ukiwa kwenye sherehe na shughuli zingine za mahali wengi, watu wengi wanapakua wanakula, unaweza ukashangaa na wewe unakula kinalika kinaenda. Kwani boarding ulikuwa unakula chakula cha namna gani? Umekumbuka kule boarding chakula ulichokuwa unakula, ama chakula ambacho mnakula mpaka sasa hivi? Saa zingine chakula cha namna hiyo hiyo kikipikwa nyumbani huwezi ukala, lakini ukiwa mazingira ya boarding, kwanza njaa imeuma na wenzako wanaenda wanachukua chakula, unaona ni chakula cha kawaida. Kwa ulivyo na ulivyo navyo ni matokeo ya uwepo na mchango wa wengine. Sasa angalia hao ambao wamekufanya uwe hivyo ulivyo na ulivyo navyo, bila kujali uwezo wao wakoje. Inawezekana wana uwezo wa chini sana, lakini ile tu kwamba wako pamoja na wewe wamekufanya uwe ni mtu wa aina fulani. Mtu mmoja akasema, ukitaka kujua kuna wembamba chini ya jua lazima uwepo mnene. Ukitaka kujua kuna wafupi lazima uwepo mrefu. Ukitaka kujua kuna watu ambao ni hawaoni vizuri lazima uwepo anayeona. Vinginevyo kama wote tungekuwa hatuoni, tungejua kwamba ndivyo tulivyo. Wote tungekuwa wafupi, tusingejua thamani ya mtu ambaye ni mrefu. Ndicho ninachotamani uweze kujua. Unajiona hivyo ulivyo ni wa kipekee, ni wa tofauti, kwa sababu kuna hiyo tofauti inayohusiana na watu wengine, bila kujali uwezo wao ukoje, kiwango chao cha elimu kikoje, nafasi zao zikoje, wana mchango mkubwa sana kukufanya uwe ulivyo. Na ndio maana unapaswa kujifunza kitu kutoka kwao. Hata kama kiwango chako ni cha PhD, huyu anayezungumza na wewe inawezekana hata la saba hajafika, anachokijua. Sikiliza. Hata kama una uwezo mkubwa wa fedha, tukichukua kampuni zako na fedha ulizonazo ni mabilioni ya fedha, unayezungumza naye hajui hata mchana atakula nini. Pata muda wa kumsikiliza. Pata muda wa kumsikiliza. Kule nyumbani kijijini kuna wale watu wanaocheza zile ngoma za kienyeji. Siku moja nikawa ninatamani kuuliza huo mtindo wa hizo ngoma, hizo step na namna wanavyofanya, wanazichukuaga wapi? Chanzo chake ni nini? Yaani inakuwaje kuwaje mpaka mtu akaja na hiyo staili ya kucheza ngoma? Kuna ngoma inaitwa lingoma, Wanyakyusa wanaijua. Wanakuwa na staili nyingi sana kule. Nikamwambia mnazipata wapi hizi staili? Hizi step mnazipata wapi? Na wanafanya hizo step tofauti. Kunakuwa na vikundi vya watu wanaopiga ngoma kama watatu wanne, kuna watu wanaocheza wameshika fimbo wanakuwa wanne watano sita, saa zingine kuna watu wanakuwa nyuma yao na wenyewe wana step za kwao. Nikamwambia mnapataga wapi hizo staili? Huyu fundi alinieleza kitu kigumu sana sana. Akaniambia huwa tunazipata tunapoenda kwenye poli, mahala ambako kuna utulivu. Halafu saa zingine unaweza ukasikia sauti za ndege, ukasikia sauti ya ndege anavyolia, ukaigeuza ikawa ni mdundo wa ngoma. Nikamwambia wow, hii ni kubwa sana. Lakini cha pili akaambia tuna Tuna mimea inaitwa matete, sijajua kwa Kiswahili inaitwaje, huwezi ukasema magugu, wanajua wenyewe wa Kiswahili. Yanaitwa matete, ni makubwa, magugu makubwa ambayo yanakuwa na pingili kama mianzi, lakini yenyewe ni midogo. Anasema ninaweza nikaenda hapo nikakaa masaa fulani, lile linavyocheza cheza ndivyo ninavyopata picha ya namna ambavyo ninaweza nikafundisha step. Halafu anaenda kwa watu anawafundisha kila alichokiona, anaongeza na vitu vingine, tayari inakuwa ni aina ya ngoma. Umekiona hicho kilichotokea? Kwa hajaitoa hewani, ameenda kumsikiliza ndege porini, ameona matete, kitu kisichokuwa hai, akaona yale yanavyocheza cheza kwenye maji, akagundua kitu cha ziada. Hakufanya peke yake. Kwa hiyo tunaishi kwa kutegemeana, sio sisi binadamu, hata na viumbe visivyokuwa na uhai. Sikiliza, hata hao unaowadharau wana mchango mkubwa wa kukufanya uwe ulivyo. Narudia tena, hata huyo unayemuona si kitu, si lolote, si chochote, ana mchango mkubwa sana wa kukufanya uwe ulivyo. Hebu nisikilize, hiki kitakusaidia. Ninakupa hii homework. Mara nyingi sana tunapendaga homework za watoto. Umefanya homework? Na mimi leo natoa homework kwa wasikilizaji wetu wa Gospel Forum, kipengele cha uponyaji. Hebu pata muda, kaa chini, tulia, pata utulivu. Umeshatulia? Shika peni yako na karatasi. Kama unaandika hizo notes, fungua kurasa mwingine. Shika peni yako na karatasi. Umeshafanya hicho kitu ninachokwambia? Asijakwambia shika simu anze kuchati. Mimi nikwambia shika simu na karatasi. Mbona hatuelewani we mtu wewe? Hiyo ndio shida yako. Na ndio maana hatuelewanagi kwenye masomo mengi. Nimekwambia shika peni na karatasi. Umeshashika? Fanya kitu kifuatacho. Orodhesha majina ya watu kwenye maisha ya kwako toka ulipokuwa na akili timamu. Yaani toka ulipoanza kujielewa. Watu waliowahi kugusa maisha yako kwa namna yoyote ile, kwa maana ya kukusaidia ama kukusupport, waliowahi kukushauri, waliowahi kukuelekeza, waliowahi kufanya kitu chochote kwenye maisha, hata kukulipia nauli kwenye daladala. Umesikia hiyo sentence? Nasema hivi, kaa chini, tulia, orodhesha majina ya watu waliowahi kugusa maisha yako, kukusaidia kwa namna yoyote, kwa maana ya kukusapoti kwenye kona yoyote ile, iwe ni ada, iwe ni nauli, iwe ni chochote. Watu waliowahi kukushauri, watu waliowahi kukuelekeza. Unaweza ukakuta ni orodha ndefu sana na wengine umeshawasahau, lakini kuna watu wamehusika na wewe kuwa hivyo ulivyo. Ninazungumza mimi hapa redioni, sikujileta mwenyewe. Nikikueleza siku ilipotokea mpaka nikaja redioni mwenyewe, sikupanga wala sikupiga simu, sikuandika message ama sikuja kuomba. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa zamu pale Azania Front kwenye Morning Glory. Tumemaliza Morning Glory, mchungaji alinipa zamu ya Morning Glory pamoja na lunch hour. Mchungaji wa Azania, mchungaji msaidizi wa Azania, siku hiyo amekaa Elinami huku redioni akakosa mtu ambaye alitakiwa kuwa zamu. Nataka nikuone namna ambavyo tunategemeana. Kwa wakati anahangaika akawa amepita, nadhani wamekutana na yule mchungaji wa pale Azania. Akaambia, yani tumekosa mtu kwenye kipindi, sina taarifa naye, nampigia simu simpate. Akaambia yupo mtumishi hapa, si unaweza ukamtumia wakati anasubiri kipindi cha mchana. Kwa nikaitwa, nikaambiwa unaenda kwenye kipindi. Moyo ulipiga pa. Kaambia kwenye kipindi redioni, sijawahi kuhubiri redioni hata siku moja. Kaambia twende. Nikachukua daftari zangu nikafika, nikapata utulivu, nikafika nikafundisha hilo somo. Ndio ukawa mwanzo wa kuanza kufundisha redioni. Ninachotaka ukione ni nini? Hatujitegemei wenyewe, tunaishi kwa kutegemeana. Huwezi ukajitosheleza mwenyewe, tunaishi kwa kusaidiana. Kwa hiyo kila ninapokujaga redioni ninawakumbukaga hawa watu wawili. Achilia mbali Mungu aliyeachilia hicho kibali, lakini namkumbukaga Linami, ninamkumbuka na mchungaji wa Azania ambaye wekea hiyo connection mpaka nikafika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kwa kusaidiana. Kwa hiyo ningekwambia kaa chini, tulia, orodhesha majina watu waliowahi kugusa maisha kwako. Ulipokuja Dar es Salaam mara ya kwanza ulikuwa unaishi kwa nani?
Unakumbuka watu waliokuwa na kusapoti wakati ule huna ajira, wakati ule hujui utakula nini, wakati ule hata huna nauli. Unawakumbuka? Unawatembelea au umeshawadharau na kuwabeza sasa hivi kwa sababu umefanikiwa? Unakumbuka ulipokuwa shule, ulipotindikiwa, umeishiwa, hauna hela, ulifanyaje? Unakumbuka siku ile umeumwa barabarani, wakati mko kwenye usafiri, mko kwenye basi, ghafla ukaumwa, nani aliyekusaidia? Umesahau? Siku ile ulipokuwa umepanda boti, unaenda Zanzibar au mahali pengine, umefika mahali umetindika, huoni kuwezekana tena. Unakumbuka aliyekusaidia? Nakumbuka tulipopata neema kwenda Zanzibar kipindi fulani, wakati tunarudi tulikutana na mawimbi baharini kuliko maelezo. Yalitutikisa kuliko maelezo. Nilikaa na dada mmoja alikuwa na mtoto, nilipoona amezidiwa hawezi, anatapika kuliko maelezo, nikamwambia mlete mtoto, jilaze hapo chini ili angalau upate hiyo balance. Alitapika kuliko maelezo. Kitoto kimekaa hapo karibia masaa mawili au matatu. Nimekaa nimemshikilia ule mtoto. Inawezekana hanikumbuki na wala sitaja nikumbuke, lakini ninachotamani uone kuna watu kwenye maisha kwako wamegusa maisha kwako kawa hivyo ulivyo. Kuna walimu walifika mahali walikushauri, walikaa na wewe staff room, walikushauri na kukuelekeza, walikupa namna ya nini cha kuweza kufanya ukawa hivyo ulivyo. Hauko hivyo ulivyo kwa sababu ya nguvu zako. Kuna watu wamehusika, kuna watu wamefanya vitu vikubwa sana. Wako wengine ni wazazi wenu, wako wengine ni majirani, wako wengine ni ndugu, wako wengine ni madaktari, wako wengine ni manesi, wako wengine ni watu wa kada tofauti tofauti. Kuna kitu walifanya. Narudia tena, tumeumbwa ili kutoshelezana, kukamilishana na kusaidiana. Angalia, hao wote waliokusaidia wamefanyika ama wamekuwa na mchango mkubwa na kukufanya wewe uwe wewe. Unisikilize, usinyenyue mabega, usiwadharau, usiwabeze, usiwanyanyapae. Hao watu ni muhimu sana kwenye maisha ya kwako. Usifike mahali ukaona sio watu wa maana. Wale waliokufanya uwe hivyo mjini, usiwadharau hata siku moja. Na inawezekana Mungu amekujalia neema, umefanikiwa kuliko wao. Huoni tena sababu ya kuwatembelea, huoni tena sababu ya kuwapigia simu, huoni tena sababu ya kuwasaidia na kuwasapoti, ukilinganisha kwamba wewe Mungu amekuinua kwa kiwango cha tofauti. Sifanye hicho kitu. Hatujikamilishi peke yetu, tunaishi kwa kutegemeana. Nitamani niseme jambo la tatu, la nne. Hapana, ndani yangu ninaambiwa kuna watu hapo wamekwama. Kabla tujaingia kwenye kipengele cha mahitaji, ninahitaji ni ombe na wewe baadhi ya maeneo fulani. Eneo la kwanza, inawezekana ndani yako kumekuwa na kiburi cha kudhani unajua kila kitu. Hutaki kusikiliza, hutaki kuelewa, hutaki kutambua nafasi za watu wengine. Ni kiburi tu kama kiburi cha wengine. Wewe saa zote ni kukosoa, kunyosha kidole, kuona watu wamekosea, watu hawafai, ni wewe tu unayejua kila kitu. Hiyo sio sawa. Tunatamani twende mbele za Mungu kumwambia Mungu tusamehe, tuondolee hii hali. Si salama kwa ajili yetu, si salama kwa hatima yetu, si salama kwa ajili ya ujenzi wa mwili wa Kristo. Lakini jambo la pili, inawezekana wale waliokusaidia huwatambui, huwathamini tena, unawadharau na kuwabeza na kuwaona si kitu. Huwapigii simu tena, wakikupigia simu hupokei, huwatafuti wala kushughulika nao, hata angalau kwenda kusema asante kwa kile walichokifanya hujawahi kusema. Tunatamani tuseme kitu, mwambie Mungu nisamehe, hawa watu uliwatumia wamenifanya hivi nilivyo, nisaidie Bwana kuthamini kile walichonitendea. Lakini Mungu akujalie pia neema ya kunyamaza, kwa maana ya kujifunza kutoka kwa wengine, kujua kwamba huwezi peke yako, hujitoshelezi, wewe sio mkamilifu katika mambo yote, una madhaifu kabisa. Na bahati mbaya sana huwa tukikosea tunatamanigi sana kunyosha vidole kwa watu wengine kwamba ndio waliokosea. Ni wachache sana wanaosemaga mimi ni chanzo cha tatizo, ni wachache sana. Kwa nini natamani twende mbele za Bwana? Hebu tumwambie Mungu, Mungu turehemu, Baba tutengeneze, Baba turekebishe, Baba tukarabati.
Hebu atupe kutambua kile tulichotendewa na watu wengine, kuthamini nafasi za watu wengine, lakini pia atupe kusikiliza kwa maana ya kunyamaza. Weka mkono wako wa kulia kifuani pako. Ni ajenda ambayo natamani tuiombee sasa hivi, usije ukaileta baadaye kwenye maombi tena, sababu tayari tumekwisha kuiombea. Amini Mungu kwamba amesikia. Weka mkono wako wa kulia kifuani pako. Sema, Baba, katika jina la Yesu. Rudia tena hayo maneno. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unisamehe kabisa mahala ambapo nilibebwa, nilipewa sapoti, nilisaidiwa, nilinyenyuliwa, lakini nimewadharau wale wote walionibeba. Ile ngazi niliyotumia kupandia nimeitupa na kuidharau kana kwamba si msaada tena. Inawezekana ni ndugu zangu, inawezekana ni wazazi wangu, inawezekana ni mtu yoyote yule aliyehusika kusapoti maisha yangu, nimedharau. Ninaomba Yesu nisamehe. Ninaomba Yesu unisamehe. Ninaomba Yesu unisamehe. Ninaomba tena unisamehe. Ninaomba tena kwa kumaanisha unisamehe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ndiye baba yangu. Wewe ndiye Mungu wangu. Wewe ndiye msaada wangu wa karibu. Wewe ndiye utoshelevu. Wewe ni yote katika yote. Wewe ndiye kila kitu kwenye maisha yangu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unitakase. Ninaomba unikarabati. Ninaomba unitengeneze kwa upya. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu, ninajishikamanisha na wewe nikikuamini Mungu upo. Lakini ondoa ndani yangu roho ya kiburi, roho ya kujiinua, roho ya kuona siwezi, ninaweza kila kitu, sihitaji kusikiliza kutoka kwa mtu. Ninajitosheleza kwenye kila kona, sihitaji kufanya chochote kutoka kwa mtu yeyote. Nilicho nacho kinajitosheleza, na walionisaidia walifanya kwa sehemu ya kwao, sihitaji tena kujua chochote. Mwambie Bwana Yesu, ninaomba unisamehe, unitakase katika hilo. Nipe moyo wa unyenyekevu, nipe moyo wa kujishusha, nipe moyo wa kupokea na kuelewa kutoka kwao. Lakini nijalie tena neema ya kunyamaza na kusikiliza ili kujifunza kutoka kwao. Nijalie hiyo neema ya kuweka mngojezi kinywani pangu ili akae anisaidie kuchuja na kuchambua nini ninapaswa kukisema na vile vingine ninyamaze, nijifunze kutoka kwa wengine. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.